Mafanikio ya huduma zetu za ustawi wa jamii kwa wazee kwa mwaka 23/24. Ofisi ya mkurugenzi wa Halmashauri ya Wilaya Hanang kupitia Idara ya Afya kitengo cha ustawi wa jamii imefanikiwa kuhudumia wazee katika nyanja mbalimbali. Tumefanikiwa kutambua wazee jumla 2409 ambao wazee wanawake ni 1421 na wazee wanaume ni 1089. Wazee hao wametambuliwa katika kata 29 za wilaya ya Hanang. Jumla ya wazee wote waliotambuliwa katika kata tajwa hapo juu walipatiwa vitambulisho vya matibabu. Kwa wale ambao hawakuwa na uwezo waliweza kupata vitambulisho, wametengenezewa vitambulisho vya matibabu bure. Jumla ya mabaraza ya wazee 157 yameundwa kwa ngazi ya vitongoji, vijiji, kata na wilaya. Jumla ya wazee 304 walipata msaada wa kisaikolojia kupitia ofisi ya ustawi wa jamii ili kuboresha familia na afya zao. Pia wazee wasio na uwezo 2409 kwa mwaka wa fedha huu walipatiwa matibabu bure kwa njia ya msamaha kwa kundi hili. Kwa kushirikiana na kamati ya MTAKUWA MAM na wadau wengine wa huduma za ustawi wa jamii, tulifanikiwa kutoa elimu katika kata zote juu ya kupinga ukatili dhidi ya wazee na kuwaelimisha juu ya haki na fursa zitolewazo na serikali katika kuimarisha ustawi wao. Tumefanikiwa pia kuanzisha dirisha maalum la huduma ya wazee katika vituo vyetu vya tiba, na utakuta kumeandikwa wa dirisha la wazee au imeandikwa mpishe mzee kwanza. Kwa hiyo wakifika kwenye foleni yetu, kama kuna wazee wanatakiwa waingie wahudumiwe, wasikae muda mrefu. Aidha, kitengo cha ustawi wa jamii kikishirikiana na idara ya maendeleo ya jamii inaendelea kutekeleza sera ya wazee kwa kuadhimisha siku ya kupinga ukatili kwa wazee kila ifikapo Juni 15. Na mwaka jana kama tulivyo kwa taarifa yetu tulifanyia katika kata ya Gehandu kijiji cha Ming'enyi, ambacho kulikuwa na mkutano na mjadala mkubwa wa wazee na elimu pia ilitolewa na kwa kweli ilipendeza, na kauli mbiu ilikuwa utu, usalama na ustawi ni nyenzo ya kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wazee.
Naomba kuipongeza Ofisi ya Ustawi wa Jamii kwa kazi kubwa walioifanya kwa kweli, maana katika kutambua wazee katika wilaya yetu ya Hanang na hatimaye wamefikia mahali kutoa vitambulisho, jambo ambalo mwanzoni lilionekana kama ni jambo lisilowezekana. Lakini vile vile nipende kumpongeza mkurugenzi mtendaji kwa kile ambacho amekifanya. Leo wazee tunaamini kwamba tumepata suluhisho, maanake tumekuwa hatuna uwezo wa kupata fedha kwa ajili ya matibabu. Lakini sasa leo tunashukuru sana kupitia Ofisi ya Ustawi wa Jamii na mkurugenzi wetu wa wilaya Hanang ameweza kutupatia hivi vitambulisho. Kwa hiyo tunapenda kushukuru sana, tunatoa shukrani zetu za dhati tukiamini kabisa tumetendewa haki na sasa tutaishi maisha yenye amani na furaha, kwa sababu kweli fedha za matibabu ilikuwa ni kikwazo. Mwisho nipende kusema kwamba niipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanya zoezi hili kwa vitendo.
Serikali imetuona kwa jicho la huruma. Tunamshukuru sana Mama Samia na meza yake yote.
Tunashukuru sana katika majadiliano au katika maazimio kama ofisi ya afisa ustawi wa jamii walivyofanya, na ndivyo tulivyo Omba na ndivyo tulivyotaka. Wao wamefanya utekelezaji huo kwa kina zaidi mpaka tukafikiriwa kupata vitambulisho hivi vya matibabu bure.
Kubwa ambalo ninapenda kulitoa, naipongeza wilaya yangu ya Hanang, nampongeza mkurugenzi, nawapongeza na wale wote ambao wamesimamia zoezi hili. Nilichojifunza ni kwamba pamoja na ufinyu wa bajeti, serikali imeazimia kuboresha maisha ya wazee kwa namna mbalimbali na kwa nyanja mbalimbali. Imetoa ahadi ya kutosha, zingine ndo kama hizi ambazo tayari tunaona zimetekelezeka ya kuunda mabaraza haya, ya kuwapa huduma nzuri kwenye matibabu, ya kutengeneza miundombinu ambayo itawawezesha wazee kuweza kufika karibia kila mahali na kwenye ofisi mbalimbali. Kwa hiyo nachotaka kusisitiza kwa wazee ni kwamba tujenge imani na serikali yetu. Inaendelea kuboresha, yani ni maeneo mengi. Ni bahati mbaya tu kwamba ile siku ya kwanza sisi hatukuweza kuhudhuria, lakini walipata vitu vingi sana wenzetu. Lakini kwa yale tuliyopata kutoka kwa wenzetu, ina maana wazee wanaokuja watakuja kuwa na maisha mazuri sana. Wanaokuja sasa hivi inaendelea, wataendelea kuboresha, kujenga vituo mbalimbali na kuviboresha vile ambavyo tayari vipo vya kutunzia wazee. Kuna wazee wenzetu wanaishi maisha magumu sana, wametelekezwa na watoto wao. Pengine hawakutelekezwa na watoto, labda wametelekezwa na mazingira, pengine hata hawa watoto hawanao, lakini vile vituo vimeweza kuwasaidia. Kwa hiyo ninaomba tuendelee kuiombea serikali yetu iweze kufanikisha mambo hayo ambayo imekusudia na imelenga.
Ndugu zangu, naomba nyinyi wazee wenzangu, mmekuja kwa hiari zenu, kwa nguvu zenu, tafadhalini, na wategemea nyinyi ndio nguvu yangu mipya. Nikiwaita mje, maana msiseme tusi hatukuitwa. Walioitwa ni wale waliopewa pesa. Sisi wengine hata tukunywa chai bado toka asubuhi. Tumekuja, tumekubali. Si tumekubali uzee? Kwani uzee unakataliwa? Nani anaokataa uzee? Hata ukiukataa kwa udi na uvumba haukataliki, lazima utaingia tu, utaka usitake. Kwa hiyo naomba muwe wengine mkalieleze, maana wengine hawako hapa na wengine hawajui hata mabaraza yanakwendaje. Kwa hiyo sisi tutafanyaje? Tunakwenda tunaomba kwanza halmashauri huko ione hilo jambo. Hawa wazee wanapata elimu kama wenzangu walivyosema hapo mbele, na waunga wale wa mbele walisema hawafikiwi, hawaambiwi. Kwa hiyo naomba utekelezaji wao, basi serikali ya mitaa, serikali ya halmashauri hizi ijali, kwa sababu ni moja ya kazi zao, moja ni ya nguvu yao ya kufanya kazi zao vizuri.